Katika Maisha na Afya wiki hii, magonjwa yanayotokana na hewa chafu huua karibu watu milioni 3.8 kila mwaka ulimwenguni. Kenya inaendelea kusumbuliwa na suluhisho kwa wagonjwa wa sickle cell. Ni matumaini yangu haujambo popote pale unapoangalia Maisha na Afya wakati huu. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Wiki hii ninaangazia hatari ya hewa chafu ulimwenguni. Kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, takriban ulimwengu wote huvuta hewa inayozidi mipaka ya ubora wa hewa ya Shirika la Afya Duniani ambayo ina kiwango cha juu cha uchafuzi. Uchafuzi huu basi ni hatari na huduma za afya ya binadamu kwa muda mrefu na vile vile kwa muda mfupi. Inajumuisha carbon monoxide, ozone, nitrogen dioxide na sulfur dioxide. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa linasema kwamba zaidi ya watu milioni 3.8 hufariki kila mwaka ni kutokana na magonjwa yanayohusiana na uchafuzi wa hewa majumbani, ikiwa ni pamoja na nimonia, kiharusi na saratani ya mapafu. Uchafuzi wa hewa ulikuwa sababu ya pili ya hatari ya kifo barani Afrika katika mwaka 2019, na kwamba hii ni kwa watoto wachanga na watoto chini ya miaka 5 wako katika hatari kubwa sana ya kupata maradhi kutokana na uchafuzi wa hewa katika kaya au majumbani unaohusishwa na matumizi ya mafuta ya kupikia yasiyo na ubora sahihi. Nchini Nigeria ni nchi ambayo yenye vifo vingi vya nimonia kwa watoto kutokana na hewa chafu. UNICEF inasema kwamba asilimia 40 ya vifo vinavyotokana na nimonia Nigeria vinatokana na hewa chafu kutoka majumbani. Tutazame ripoti hii ya Timothy Obiezu ambayo inasimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Watoto wangu wanateseka sana. Mimi sipati usingizi usiku, wakati mwingine kwa sababu nina hofu watakufa. Muda wote wanakoroma wakiwa usingizini kwa sababu hawapumui vizuri, na wakati mwingine ninapowagusa vifua vyao wanalia kwa sababu wanapata maumivu makali.
Karibu asilimia 70 ya kaya nchini Nigeria hutegemea biomass au kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia, kulingana na ofisi ya takwimu nchini humo. Wenyeji wengi katika eneo hili wanapata mahitaji yao kutoka kwenye msitu wa karibu na wengine hununua kwa kutumia mabadilishano ya kitu kingine. Shirika la Afya Duniani WHO linasema moshi unaotoka jikoni ni chanzo kikuu cha vifo nchini humo baada ya malaria na HIV na ukimwi, na kwamba takriban Wanigeria 95,000 hufariki kila mwaka kwa matokeo haya. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema watoto wameathirika pakubwa. Eduardo Celades ni mkuu wa UNICEF nchini Nigeria na hivi ndivyo anavyosema.
40% of the deaths.
Asilimia 40 ya vifo vinavyotokana na homa ya mapafu ni kwa sababu ya uchafuzi wa hewa. Kwa hivyo hapa tunazungumzia kuhusu idadi kubwa, tunazungumzia kama watoto 70,000 wanakufa kila mwaka. Sisi kama UNICEF tunaisaidia nchi kupanua mtandao wa wahudumu wa afya ya jamii.
Mamlaka nchini Nigeria zina wasiwasi kuhusu ukataji miti na kusema inaweza kuwa na athari mbaya zaidi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mwezi Machi, mamlaka ilizindua mpango wa kusambaza majiko yanayotumia nishati safi hadi milioni 1 kwa raia maskini. Lakini UNICEF inasema mamlaka zinahitaji kuanzisha na kutekeleza sera ambazo zinaweza kushughulikia tatizo hilo kwa upana.
We are working at two levels.
Tunafanya kazi katika ngazi mbili. Ngazi moja ni kuhakikisha kuwa serikali ina nia ya dhati kupunguza idadi ya kaya au nyumba zinazopika ndani ya nyumba kwa kutumia kuni. Baadhi ya sheria zinahitaji kutekelezwa katika ngazi ya serikali za majimbo.
Gas kuma ba da kuɗin shi.
Sababu ya mimi kutumia kuni kupikia ni kwa sababu sina pesa za kununua jiko la kisasa la kupikia na nina watoto 10. Kwa hivyo mimi hutumia sufuria kubwa ambayo inaweza kuhimili kiasi cha chakula tunachoweza kula.
Daga wannan gashi.
Vinginevyo kuwe na mabadiliko makubwa, mamilioni ya watu kama Salisu na Ishaku wataendelea kutegemea kuni ili kukidhi mahitaji yao ya nishati kwa ajili ya kupikia Na kusaidia nyumba kupata joto. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Asilimia 66 ya watu milioni 120 duniani wanaoishi na selimundu, yani sickle cell, wanatokea barani Afrika. WHO inasema takriban watoto 1,000 huzaliwa na selimundu kila siku barani Afrika. Wengi wa watoto hawa wanafariki kabla ya kufikia miaka 5 kutokana na maambukizi ya magonjwa madogo madogo yanayosababisha upungufu wa damu. Nchini Kenya, juhudi mbalimbali zinatekelezwa kukabiliana na hali hii, kama anavyoripoti Amina Chombo kutoka Mombasa.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, takriban watoto 14,000 nchini Kenya huzaliwa na ugonjwa wa selimundu kila mwaka. Idadi kubwa ya watoto hao hufariki kabla haijabainika wana tatizo la selimundu wanapoambukizwa magonjwa kama vile malaria. Sickle cell huathiri muundo wa seli nyekundu zinazosafirisha hewa ya oksijeni mwilini na ni tatizo ambalo mgonjwa hurithi kutoka kwa wazazi. Saumu Salim ni daktari wa watoto wa selimundu ya anemia Mombasa kwa zaidi ya miaka 10 sasa.
Watoto wakizaliwa kuna maradhi ambayo tayari yameshajulikana hii duniani na ameshafanywa utafiti kujulikana haswa itilafu iko mahali gani katika zile genes zao. So inakuwa ni rahisi kuweza kugundua mapema ili watoto waweze kuanza mapema. Sasa sisi kama nchini Kenya sasa ndo tunataka kuanza hii newborn screening kwa watoto wetu, na haswa ukiangalia sickle cell nchini Kenya, Mombasa ndo katika kaunti ambayo pia imeathirika na watoto wengi sana ambao wako na sickle cell. Sasa hii newborn screening itatusaidia sana sisi kwa sababu gani? Itakuwa ni rahisi pia kuweza kupanga matibabu ya mtoto tangu akiwa mdogo mchanga, ndo ili aweze kuwa na maisha mazuri mtoto, ili asipate kupata hizi crisis na mapema.
Ingawa wataalamu wanasema kuwa dalili za anemia ya selimundu huanza mtoto akiwa na miezi 6, wazazi wengi hugundua mtoto akiwa tayari ni mgonjwa. Homa ya mara kwa mara, upungufu wa damu mwilini, kufura kwa viungo na uchungu mwingi ni kati ya dalili za ugonjwa huo. Licha ya hali hii, kuna wagonjwa wanaoishi kwa miaka mingi, kinyume na dhana za kale kwamba watu hao hufa mapema. Beatrice Baya ni mhanga wa sickle cell na mama miaka 51. Yeye ameolewa na kubahatika kupata mtoto mmoja ambaye anaishi bila ugonjwa huo.
Ningependa kuwaambia wazazi wale, especially the caregivers wa wale watoto ambao wana sickle cell, wasife moyo, wasiache kutumia dawa ambazo wanazitumia, especially multivitamins. Pia wahakikishe watoto wanawalisha chakula bora, na katika hivi vyakula bora mboga ni muhimu jamani.
Wizara ya Afya inatoa matibabu katika zahanati pamoja na hospitali za rufaa wakiwalenga watoto. Changamoto kwa vijana ambao wanakosa kufuatilia matibabu, hawana hospitali maalum za kuwashughulikia. Shirika la Children's Sickle Cell Foundation pamoja na mashirika mengine Kenya yanaendeleza hamasa kwa jamii kuhakikisha watoto wanafika kliniki kupokea matibabu na pia ushauri wa lishe bora. Selina Ogweno ni mkurugenzi wa shirika hilo.
Hii clinic tumeanzisha pamoja na county ndio tuweze kuelewa sickle cell from home level, sio ati tu kuelewa kutoka sehemu ya juu pekee. Na hiyo inamaanisha kwamba mtoto anaweza kuwa tu anataka refill ya dawa, mbona aende referral hospital kufanyiwa refill? Inamaanisha kwamba atachukua muda mrefu huko, maybe ana uchungu tu ile inaweza managiwa kwa community hospital.
Mataifa kama Tanzania yamepiga hatua katika tiba ya ugonjwa huo Afrika Mashariki. Daktari Saumu Salim aelezea matumaini ya Kenya kufikia tiba hiyo hivi karibuni.
Na dawa kubwa ambayo tuko nayo sasa Kenya matibabu ya sickle cell ni tunaita hydroxyurea, ambayo inasaidia watoto hawawezi kupata ile HB ya kawaida ya watu wazima, lakini wanaweza kurudia kupata ile HB yao ya unaitwa fetal HB ya watoto wachanga, ambayo ni bora zaidi kuliko ile ya sickle cell. Kuna nchi zetu za jirani kama Tanzania tayari wameshaanza kufanya matibabu ya bone marrow transplant kwa wagonjwa ambao wa sickle cell, na hata sisi Kenya natumai sia ikiwa jirani yetu kwa karibu, hata sisi kwa karibu, manake saa hizi swala la sickle cell limeanza kuangaziwa sana katika nchi yetu.
Jimbo la Mombasa likiwa miongoni mwa majimbo 18 ambayo yameathirika na ugonjwa wa selimundu. Wizara ya Afya sasa imegatua huduma za kutibu ugonjwa wa selimundu hadi vijijini. Mojawapo ni kituo hiki cha afya cha Mwembe Tayari ambapo wagonjwa sasa ikiwemo watoto Watapata fursa ya kutambuliwa na pia kutibiwa ugonjwa wa selimundu, ikiwa ni moja ya njia mwafaka ya kukabiliana na maradhi haya. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Kupata chanjo ni njia bora ya kuzuia maambukizi kutokana na virusi vya Human Papillomavirus au HPV. Ni kirusi hatari ambacho kinaweza kusababisha saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake na saratani nyinginezo kwa wanaume. Lakini kwa watu wengi nchini Venezuela, chanjo hiyo haipatikani na pia gharama yake ni kubwa mno. Ripoti hii imeandaliwa na Adriana Nunes Rabascal akiwa Caracas, mji mkuu wa Venezuela, na Khadija Riami anaisimulia ripoti hii.
Nchini Venezuela, chanjo ya kuzuia virusi vya Human Papilloma Virus HPV inapatikana tu katika mfumo binafsi wa afya na gharama ambazo hutofautiana kati ya dola 80 na dola 250, na hivyo kuifanya huduma hiyo watu wengi kushindwa kuimudu.
Por así decirlo, cuesta
Sikuweza kupata chanjo kwa sababu ya gharama. Kwa upande wangu siwezi kuimudu, inagharimu nusu ya mshahara wangu.
Con ese sueldo.
Serikali ya Venezuela imekuwa katika mikutano na UNICEF na muungano wa chanjo unaojulikana kama Gavi kuhusu uhakikisho wa upatikanaji wa chanjo ya bure dhidi ya HPV kwa matumaini ya kuwepo mwaka huu, lakini mpaka sasa hakuna tangazo lolote rasmi. Baadhi ya maambukizi ya HPV husababisha maumivu ya sehemu za siri, wakati maambukizi mengine hupelekea aina fulani za saratani kama vile saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake. Mwaka 2021 karibu wanawake 2,000 walikufa kutokana na saratani ya shingo ya kizazi kulingana na jumuiya ya kupambana na saratani Venezuela, yani Anti-Cancer Society of Venezuela. Idadi hiyo ilitia wasiwasi jamii ya madaktari nchini humo. Wanaume pia wanaweza kufaidika na chanjo hiyo, anasema Dr. Mario Mejia, mtaalam bingwa wa magonjwa ya kina mama.
Chanjo ni muhimu kwa sababu sio tu inazuia HPV inayosababisha saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia HPV ambayo inaweza kusababisha saratani ya njia ya haja kubwa na saratani ya tezi dume.
Shirika la Afya Duniani WHO linapendekeza kupata chanjo hiyo mapema katika umri wa miaka 9, lakini hakuna kikomo cha umri wa juu wa madaktari. Wengine wamependekeza hata kwa wanaume na wanawake katika umri wa miaka yao ya 40 na 50 wanaweza kupatiwa hiyo chanjo.
Mientras que la gran diferencia con la vacuna es que la vacuna,
Chanjo hiyo itasababisha mwitikio mkubwa wa kinga, kinga imara na itazuia maambukizi ya baadaye.
Fuerte.
Kiwango cha asilimia ya watu wa Venezuela ambao wamepata chanjo ya HPV hakijulikani, lakini kulingana na kituo kinachotoa taarifa za HPV ambacho hutoa takwimu kwa nchi wanachama wa WHO kinaeleza kwamba karibu wanawake 4,000 nchini Venezuela kila mwaka hugunduliwa na saratani ya shingo ya kizazi na zaidi ya watu 2,000 hufariki kutokana na ugonjwa huo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mwezi Machi ulikuwa mwezi wa lishe kitaifa na kauli mbiu ya mwaka 2023 ni imarisha nguvu kwa siku zijazo. Inasisitiza umuhimu wa kuchagua vyakula vyenye virutubisho ambavyo pia ni vizuri kwa mazingira. Mfano mmoja wa kuchagua vyakula vinavyonufaisha mmea wetu ni pale unapokula nafaka, maharage, dengu, njegere badala ya kula nyama kama chanzo cha protini. Ni dhahiri kwamba chakula kwenye sahani zetu kina athari kubwa kwa afya zetu, lakini pia kina athari kubwa kwa afya ya sayari yetu. Kwa bahati nzuri, lishe inayotokana na mimea inayolenga mboga, matunda, nafaka, karanga na maharage badala ya bidhaa zinazotokana na wanyama inaweza kuwa na faida kwa pande zote. Mlo unaotokana na mimea unaweza kuwa rahisi sana. Migahawa mingi hivi sasa inatoa njia mbadala za vyakula vinavyotokana na mimea.
Shukran kwa kutazama Maisha na Afya. Bila shaka hapo ulipo umepata mwamko mpya juu ya kuitunza afya yako. Maisha na Afya ndiyo njia bora kwa maisha yako, na hivi sasa ni wakati mwafaka wa kutafakari namna ya kuanza kuitunza afya yako ili uweze kufaidika na maisha yenye afya bora. Kutoka Washington, naitwa Mkamiti Kibayasi.